Nyumba yoyote ambayo mama akiyumba, familia imeyumba. Hivyo niwaombe kina mama, tujitahidi sana kuhakikisha tunazishikilia familia zetu. Hizi familia ndio zinazozalisha taifa lililo bora. Kwa hiyo kwa ustawi wa taifa lililo bora tunahitaji wanawake ambao wako strong kama ninyi hapa leo, watu ambao mnasema ngoja tukusanyike, tufanye kitu, tupeane ujuzi, tubadilishane mawazo. Lengo ni kuhakikisha tunakuwa tuna taifa lililo bora. Hivyo basi, kina mama, Mungu ametupa karama hiyo ya sisi kuwa walezi wa taifa na familia. Niwaombe sana, tujitahidi sana kuwa karibu na watoto wetu na vijana wetu. Hali si shwari, utajikuta uko bize kutafuta pesa, unafanya kila kitu, lengo lako uwe na mtoto aliyesoma vizuri, aliye na maadili bora na hatimaye awe kiongozi huko siku za mbele. Utajikuta umepoteza muda mwingi kutafuta mali, hujatupia jicho kwa mtoto. Tamaki mtoto wako wa kiume anakwambia mama, naenda kuolewa. Raha ya pesa yote hutakuwa nayo mama. Tamaki mtoto wako unaambiwa anatumia madawa ya kulevya. Mama, hata uwe tajiri namna gani, hutakuwa na raha tena katika maisha yako. Hivyo ni wasiki na mama, tafadhali tafadhali, Mungu ametupa karama hiyo, tuhakikishe tunalea watoto wetu vizuri, tutenge muda wa kuwa karibu na watoto wetu, huku tukiwa tunachacharika na kutafuta maisha. Niwaombe sana kina mama, tuchacharike kufuatilia mienendo ya watoto wetu. Watoto wengi tunapata kesi nyingi sana, wanakuja kufanyiwa vitendo vya ukatili na wanafamilia, pengine mama hujui, kwa sababu umejikita katika kutafuta pesa. Sasa hizo pesa, kama una mtoto ambaye ameharibika, hazina raha tena. Raha ya pesa ya mama iliwe na mtoto mwadilifu, ujivunie mtoto wako kwamba yule ni mtoto wangu, usione aibu kwa mtoto wako.
Kimsingi tunataka tu nitoe wito kwa wanawake wote, tujitambue na tujione kama tunaweza. Usiogope, hata kama unafanya kitu unaweza ukajiona kipo katika hali ya udogo sana, kifanye kitu katika hali ya ukubwa, hata kama ni kidogo. Ukifanya katika hali ya ukubwa, kwa kweli utakuwa vizuri sana. Kwa hiyo hiyo ndio Ladies Talk Awards and Dinner, na tunatarajia makubwa.
Pamoja na yote ni tunafanya biashara zetu kwa kushirikiana, tunatengeneza network kwa ajili ya kufanya biashara zetu ziweze kuongezeka. Swala la malezi kwa watoto ni swala ya mtambuka, ni kila siku tunaenda nalo, asubuhi, mchana, jioni. Tunatamani watoto wawe katika mwendo mzuri, lakini pia tunajisahau sisi kupumzika kidogo. Kwa hiyo hii opportunity pia imetufanya tumerelax, tumesafiri, tumefanya utalii wa ndani. Lakini la pili ambalo ningeomba sana, yani Ladies Talk, jinsi ambavyo inafanya kazi zake hapa Morogoro, tunawakaribisha sana katika mikoa ya Lindi na Mtwara. Naona Lindi, Mtwara tunasahaulika mara kwa mara.
Mwanamke siku zote ni mtu aliyenyooka. Tusifanye biashara ambazo ni za magendo, turasimishe biashara zetu, tulipe kodi, kwa pamoja tujenge uchumi wa nchi yetu sisi kama wafanyabiashara. Lakini zaidi sisi ni wakina nani mpaka tuko hapa? Ni kwa sababu tulitembea na dhana ya uthubutu. Kwa hiyo wanawake wenzetu wanaotusikiliza, watakaotuangalia katika vyombo hivi vya habari, tunawahamasisha, ni muda wa kuchapa kazi na kazi kweli iendelee. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, tunatoa shukrani za dhati sana kwa vyombo vya habari nchini Tanzania kwa namna ambavyo wamekuwa ni mawakala wakubwa wa kupeperusha shughuli njema zinazofanywa na wakina mama, especially katika maeneo ya kujikwamua kiuchumi. Ongeleni sana TBC, ongeleni sana digital platform zote, Ngasa TV, lakini kipekee sana mkoani Morogoro, ongeleni sana Molo Digital. Mnafanya kazi nzuri sana waandishi wa habari, na tunawashukuru sana. Mungu azidi kuwalinda.